Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Naitwa Evangelist Michael Ndelema. Mungu ametupa neema tena tupate kujifunza siku hii ya leo. Lakini kabla ya kujifunza, ninayo leo machache ambayo nataka nikushirikishe, na kabla ya hapo, acha niombe kwanza, alafu nikushirikishe habari njema. Baba, asante kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Sema na maisha yetu sasa tunapojifunza maneno haya katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana ambaye unatufuatilia na unaendelea kutufuatilia. Kwa neema ya Mungu, Mungu akapate kukusaidia na kugusa maisha yako. Leo nina vitabu hapa ambavyo nataka niviweke wakfu. Hivi hapa vitabu ambavyo nataka niviweke wakfu, na inaitwa Thamani Iliyofichika Ndani ya Mtu. Ndio sehemu ambayo nataka nifundishe sehemu ya kitabu hiki leo, lakini nataka nikiweke wakfu kwa ajili ya watu kusoma, na Mungu akubariki. Kitabu hiki ni kitabu kizuri sana ambacho nina uhakika kabisa 100% ukisoma kuna kitu Mungu atakiachilia kwako na utabarikiwa. Naitwa Thamani Iliyofichika Ndani ya Mtu. Ameandika Evangelist Michael Ndelema ambaye anasema na wewe hapa, na utaona kuna maneno machache huko kuhusu kitabu, lakini kuhusu mwandishi. Ni kitabu kizuri ambacho naamini kitabariki. Ninazo kopi chache, lakini kwa wale ambao wako Dar es Salaam na maeneo ya karibu, unaweza ukakipata kitabu hiki kama kopi yenyewe, kopi ambayo ni hard copy kwa shilingi 10,000. Lakini kwa wale ambao wako mbali na unahitaji soft copy, soft copy ni shilingi 5,000. Soft copy ya hii hapa ni shilingi 5,000. Lakini hard copy kama hivi ambayo unahitaji ni shilingi 10,000. So Mungu akubariki sana, na kiweka wakfu kitabu hiki sasa kipate kutumika na kibariki maisha ya watu, na naamini mahali kokote utakapokisoma naamini utabarikiwa. Na kiweka wakfu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Ninakiweka wakfu kitabu hiki mbele ya makutano haya na watu wanaonisikia. Mungu uliye kifae kwa ajili ya watu wako, kabariki na kubadilisha maisha ya watu. Transformation by the power of God. In Jesus mighty name, amen. Mungu akubariki sana. Kama unahitaji kitabu hiki, namba zetu ziko hapo. Unaweza tu ukachukua namba zetu ukatutafuta. Unahitaji soft copy ni 5,000, lakini unahitaji hard copy kama hii hapa tunakuletea mpaka ulipo, hasa kwa wale wa Dar es Salaam na maeneo ya karibu ni shilingi 10,000. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai. Trust me, ukisoma kitabu hiki nina uhakika kabisa kuna kitu kikubwa Mungu atakiachilia kwako. Mungu akubariki sana. Wacha tuingie katika somo sasa kwa dakika chache, na somo ambalo nataka nitoe ni sura ya pili inayotoka kwenye kitabu hiki ambacho ukikisoma utapata mambo mengi na makubwa zaidi. Somo letu linasema ni thamani iliyofichika ndani ya mtu, ndio jina la kitabu. Lakini ukienda sura ya pili, kama utapata nafasi ya kupata hii kopi, ndio nataka nifundishe hapo. Thamani ni nini? Kuanzia hapo, na vipengele vya thamani ni vitu gani? Ni vipengele gani? Nataka nifundishe hapo siku ya leo, na Mungu naamini atakusaidia na ataachilia neema kubwa katikati yako. Tumeshaomba, na kwa sababu hiyo wacha nikuletee ujumbe halisi na ujumbe mzuri wa neno la Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mstari wa pili ndio naupenda. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Thamani ni nini hasa? Kuna wanazuoni wengi ambao wamejaribu kuelezea maana ya thamani, Wamejaribu kuongelea maana ya thamani na sitaenda sana mbali, lakini nataka nielezee kile ambacho Mungu amenipa, ambacho mimi nimepewa na Mungu kukielezea kwa habari ya thamani. Thamani kama thamani ni nini? Ndio kitu ambacho nataka nikielezee ambacho Mungu amenipa. Thamani ni kanuni za kiroho. Thamani ni kanuni za kiroho na ambazo zimethibitishwa kwenye mazingira yetu kuwa ni bora na zinafaa kutumika ili kumsaidia mtu afanikiwe kutimiza kusudi lake. Thamani ni kanuni za kiroho ambazo zimethibitishwa hasa kwenye mazingira yetu, imethibitishwa kwenye mazingira yetu kuwa ni bora na zinafaa kutumika ili kumsaidia mtu afanikiwe na kutimiza kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yake. Na kanuni hizi zimefungamanishwa ndani yake na mambo matano. Hizi kanuni za kiroho ambazo zimethibitishwa zitumike katika mazingira yetu zimefungamanishwa katika mambo matano na ambayo nataka niyaseme hapa au tujifunze hapa. Kanuni hizi za kiroho, thamani ni kile kitu ambacho kinakuwa ndani ya mtu, kitu cha kiroho kinachokuwa ndani ya mtu kinachokupa nafasi au heshima au kibali na vitu vingine, na imethibitishwa katika jamii ili kusudi zitumike kumsaidia mtu afanikiwe katika maisha anayoishi au kusudi ambalo Mungu amempa kulifanya. Thamani ni kitu ambacho hakionekani kwa kukishika wala kwa kukiona, kwa kukipima, bali ni ili tujue mtu huyu ana thamani, ni lazima vile vitu ambavyo thamani ambavyo viko ndani ya mtu vionekane, vinavyofanya thamani ya ile mtu vionekane. Vitu hivi ni kama ishara au viashiria vya mtu mwenye thamani. Kwenye maisha yako kuna viashiria, kwenye maisha yangu kuna viashiria vinavyokupa thamani ya wewe ukoje. Sasa vipengele vitano ambavyo nataka niviseme au nataka tujifunze vinavyompa au viashiria vinavyompa mtu thamani. The five elements of value, value, value. The five elements of value. Nataka nivizungumze. Kipengele cha kwanza ni wazo au idea. Ideas au wazo. Kitu cha kwanza kinachompa mtu kumwonyesha kiashiria cha kwanza ana thamani, value. Anawaza nini? Wazo, wazo. Anawaza nini? Nataka ni define wazo. Wazo ni nini? Wazo ni nini? Wazo ni picha iliyojificha au iliyojificha kwenye akili ya mtu. Wazo ni picha iliyojificha kwenye akili ya mtu, iliyofichika kwenye akili ya mtu. Kitu gani unachokiwaza ambacho kinaweza kikakutengenezea thamani kwenye maisha hayo, na kinachoifunua ile picha ni matendo na maneno. Lile wazo lililo ndani yako linafunuliwa na maneno, linafunuliwa na vitendo. Kwa hiyo wazo ni kipengele mojawapo cha thamani ambacho kinampa mtu thamani kutokana na kile anachokiwaza, wazo, idea, ideas, ideas. Sasa kuna mambo machache ambayo ni muhimu kuyaelewa. Hakuna kitu duniani chenye nguvu kama wazo. Hakuna kitu duniani chenye nguvu kama wazo. Nothing more powerful on the earth than an idea. Idea ni kitu chenye nguvu sana katika dunia hii. Idea ni kitu chenye nguvu sana. Wazo ni kitu chenye nguvu sana katika dunia hii. Lakini jambo la pili la kufahamu, wazo huzalisha kila kitu. Wazo huzalisha kila kitu unachokiona katika dunia hii.
Wazo huzalisha kila kitu unachokiona katika dunia hii. Chochote unachokiona. Ukiniona mimi niko hapa ninahubiri, naona nisikiliza huko huko, wakati mwingine huko nje hata ya Tanzania na nisikiliza. Ni mtu aliwaza akasema namna gani ambavyo mtu kama anahubiri, anafundisha, anaweza akawafikia watu walio mbali na wakamuona na akamwelewa. Ni wazo aliwaza akalibuni, ndio maana akatutengenezea vyombo hivi vya electronics. Ninapotumia hii mic ambayo unaniona hapa, ninatumia ili kusudi sauti yangu iwe bora, uisikie vizuri, imekuwa imechujwa, imekaa vizuri. Ni wazo. Kwa hiyo kila kitu kwenye ulimwengu kinaanza na wazo. Kila kitu. Mtu yoyote aliyefanikiwa kwenye ulimwengu huu, kwenye dunia hii, lilianza kama wazo, akaanza kuwaza. Ukiona watu wenye makampuni makubwa ni kama wazo lilianza. Wazo, wazo. Kina McDonald walianza kuwaza, tunaweza tukatengeneza vitu kama hivi. Kina Cornelio walianza kuwaza wakatengeneza KFC. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea kama wazo. Wazo. Kina Apple wametutengenezea simu, kina Tecno wametutengenezea simu, kina iPhone wametutengenezea simu, wameziweka, lilikuwa ni wazo. Kwa hiyo chochote unachokiona kwenye ulimwengu kinaanza na wazo, kinakuwa kama wazo. Hiki kitabu unachokiona hapa kiko mkononi mwangu ni wazo ambalo lilikuja ndani yangu ya kwamba hili wazo linaweza likawafikia watu wengi na wakasoma, wakabarikiwa, wakaguswa na maisha yao yakabadilishwa, na maisha yao yakabadilishwa. Kwa hiyo chochote unachokiona kwenye ulimwengu kinaanza kama wazo. Wazo linakuja na wazo ukilizingatia linaanza kutengeneza maisha yenye msingi zaidi. Kwa chochote ukiona umevaa viatu, umevaa nguo, umefanyeje, ni kama wazo lilianza, mtu akawaza. Kwa lile wazo limekuwa na matokeo, na ndiyo maana tunaishi. Kwa hiyo ulimwengu huu ni ulimwengu wa wazo. Huwezi ukaongoza ulimwengu huu pasipokuwa na wazo. Wazo lina nguvu ya kufanya matokeo makubwa. Watu wengi leo ambao wana matokeo makubwa walianza kwa kuwaza. Walianza kwa kuwaza. Wanawaza tunaweza tukabuni hiki na kikawa na matokeo. Kwa hiyo huwezi ukafanikiwa nje na lile wazo ambalo unaliwaza. Huwezi ukawa mtu mkuu nje na lile wazo ambalo unaliwaza. Mungu huwa haleti mawazo nje na ufahamu wako. Kwa hiyo ufahamu ambao umepewa unazalisha wazo ambalo liko ndani yako. Ufahamu ambao uko ndani yako utazalisha wazo ambalo liko ndani yako. Kwa hiyo wazo ni jambo la muhimu sana, ni kitu cha muhimu sana kwenye dunia hii. Wazo, kwa sababu ndiyo kitu kinachotawala. Wazo. Kuna watu leo wamekufa, lakini mawazo yao yanaishi. Ukimtazama Reinhard Bonnke, utaiona sifa, mawazo yanayoishi. Ukimtazama Monroe, utaona foundation yake bado inaishi. Kwa hiyo mawazo ni mawazo yanayoishi. Watu wengi leo wanaishi kwa sababu ya mawazo yanayoishi. Kwa hiyo ni lazima ukitaka ufike mbali uwe na legacy kubwa, unawaza nini? Nini unawaza? Nimekutajia hizo taasisi za kina KFC hizo, kina Cornelius Sanders walitengeneza KFC, wametengeneza kuna watu wengine wametengeneza Mary Brown. Ni mawazo ambayo yapo yanaishi, lakini wao hawapo leo. Kina Abraham Lincoln wametengeneza wazo linaloishi. Leo hii ukienda ukataja Abraham Lincoln kwenye nchi ya US na duniani kote, ameleta demokrasia na ni nchi ambayo imebeba demokrasia kweli. Ni kwa sababu ya watu walikuwa na wazo. So wazo lilonalo ni la msingi sana, linakufanya ufike mahala umekusudia. Watu wanao survive kwenye dunia hii ni watu ambao wana wazo. They